وبركاته. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن جميع صحابة رسول الله وخاصة منهم الذين وقفوا مع النبي صلى الله عليه وسلم يدا بيد، فأنفقوا أموالهم وتركوا أوطانهم في سبيل الله إلى أن أوصلوا هذه الكلمة رضي الله تعالى عنهم إلى الأسعدة المعمورة. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. Allah subhanahu wa ta'ala, aya tuliyoishia ni pahala ambapo Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa anatueleza kuhusu ibada za usiku. Allah aliposema warattilil qur'ana tartila, na uisome Qur'an wakati wa qiyamul layl, hata baada ya qiyamul layl uisome Qur'ani kama inavyotakiwa. Hapa katika moja ya faida za sala za usiku, hadithi katika Sahih Muslim anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yanzilu Allahu azza wa jalla ila samai dunya kulla layla hatta yandiya thuluthu al-layli al-awwal fayaqul ana al-malik ana al-malik man dha alladhi yad'uni fa astajiba lahu man dha alladhi yas'aluni fa u'tihi man dha alladhi yastaghfiruni fa aghfira lahu fala yazalu kadhalika hatta yudhi al-fajr. Rawahu Muslim. Mtume anasema inapofika theluthi ya usiku, saa 9 saa 8, saa 9 saa 8, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anatoa tangazo ambalo hatusikii, lakini Mtume amesema hivyo na tunaamini hivyo Waislamu kwamba aliyoyasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama yote ni ya kweli. Mwenyezi Mungu hutoa tangazo akisema, anal maliku, mimi ndiyo mfalme wa mbingu na ardhi na mfalme wa viumbe wote na mfalme wa kila kitu. Anarudia tena, anal maliku, mimi ndiyo mfalme wa kila kitu. Alafu Allah anasema, man dhalladhi, ni nani ambaye yad'uni, atakaye niomba mimi, fa astajiba lahu, ni mjibu anachokitaka. Tangazo la kwanza. Tangazo la pili, man dhalladhi, ni nani ambaye katika waja wangu, yasaluni, atakayeniomba anachotaka kuniomba shida zake, fa utihi, nimpe. Mwenyezi Mungu anarudia mara ya tatu, man dhalladhi yastaghfiruni, ni nani ambaye ataniomba maghfira nimsamehe madhambi yake, fa aghfira lahu, nimsamehe madhambi yake. Mtume anasema Mwenyezi Mungu akishasema namna hiyo mara tatu, fala yazalu kadhalika, tangazo hili linaendelea hata yudhi alfajru, mpaka alfajiri inachomoza. Kwa hiyo maana yake hapa tunapata fundisho kwamba ndugu zangu, tujitahidi usiku, kama tuna shida zetu, tuna mambo yetu, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika Qur'an Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna aya anasema, wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Allah anasema wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Wa ufawwidhu amri ila Allah Inna Allaha basirun bil ibad. Wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Mmesikia hiyo aya nilivyoikariri? Hebu tuisome. Wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Tena wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Tena wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Tena wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Tena wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Hebu isome aya
وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد.
tena
وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد.
tena
وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد.
tena
وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد.
tena
وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد.
tena
وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد.
tena.
وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد.
Yani wa ufawwidhu amri ila Allah, nakabidhi mambo yangu yote, shida zangu zote, matatizo yangu yote, na mimi mwenyewe ninajikabidhi kwa Allah, ndiye atakayenitatulia. Inna Allaha basirun bil ibad, hakika Allah anawaona waja wake. Hii ni aya ambayo katika Qur'an unatakiwa Muislamu isome kama una shida zako wakati wowote. Hata kama unatembea unaweza kuwa unaisoma, lakini baadhi ya wanachuoni ahlul ilm, watu wa adhkar, wanasema unaweza ukaisoma mara 100. Ni aya ambayo inaweza kukuchukua dakika 7 au dakika 9. Baada ya hapo, salli ala nabiyik, unamsalia mtume wako sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Thumma tarfa yadayka ila as-samaa mubtahilan wa munajiya rabbak, nanyanyua mikono yako mbinguni hali ya kuwa ukimlilia Mwenyezi Mungu, unamdhalilikia Mwenyezi Mungu, unanena naye Mwenyezi Mungu. Ya Rab, ya Rabbi, ya Rabbi, kwa utukufu wa maneno yako, ya Rabbi, kwa utukufu wa maneno yako, ya Rabbi, kwa uzito wa maneno, ya Rabbi, nina jambo kadhaa, na jambo kadhaa, na kwa baraka salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, ya Rabbi, nina jambo kadhaa, na shida kadhaa, na mambo kadhaa, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Sio mara moja tu afu umeacha, mpaka Mwenyezi Mungu atakapokuwa mambo yako ameyanyoosha. Wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Umenisikia maana? Ukinifuata nje pale habari ya Kilinge, wifi hapa kuna wifi free hapa msikitini. Wa ufawwidhu amri ila Allah. Hebu isomeni.
وأفوض أمري إلى الله.
Ishi hapo hapo tu. Wa ufawwidhu amri ila Allah. Tena
وأفوض أمري إلى الله.
inna Allaha basirun bil ibad.
إن الله بصير بالعباد.
Unaweza ukaisoma mara 100. Kwa hiyo unaweza kupanga mwenyewe baada ya alfajiri, baada ya dhuhuri, baada ya al-asr, baada ya al-maghrib, baada ya al-isha, kabla ya kulala ukapata rakaa mbili za haja. Salli rak'ataini sunnat al-haja lillahi ta'ala. Raka ya kwanza alhamdu na sura unayoiweza, raka ya pili alhamdu na sura nyingine, kisha unaisoma hii aya: a'udhu billahi minash shaitani rrajim wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Hii ni aya ambayo kwa sababu Mtume katika hadithi sahihi, Sahih Muslim, kwamba Mwenyezi Mungu anatoa tangazo usiku. Kwa hiyo we starting from now. Sawa? Before you sleeping you have to say wa Ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Wa ufawidhu amri ila Allah. Ukiwa umekaa chumbani kwako peke yako, sawa, ukiwa umekaa chumbani kwako peke yako, na kwa wale ambao ni mabachela bado chumbani kwako uko peke yako, umeshatawadha, umekaa kwenye mswala, sawa, huna mtu wa kukuambia chumvi nini nini, labda ni zamu yako umeme tu wiki, manake si unajua nyumba za kupanga, zamu yako umeme, hata unaweza kupiga bane, unakumbuka siku yako leo? Ndio, sawa. Lakini wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Hii aya, maneno haya ninafanya kusudi kuwafundisheni, na ndio maana ya kuja darasani. Maana yake ni kwamba unaweza ukawa fundi mjenzi usiwe na nyumba. Ni kweli si kweli? Eh? Tunakubaliana hiyo? Unaweza kuwa fundi gereji lakini gari huna. Unapelekewa gari Wish au Mark 2 au Range Rover. Wewe uwezo hata wa kununua ile taa ya Range Rover huna, lakini ni fundi mzuri sana na mtaalamu mzuri sana wa Range Rover. Kwa hiyo ndio nakwambieni, wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Nakumbuka Imamu Shaukani rahimahullah, Muhammad ibn Ali Ash-Shaukani rahimahullah, katika kitabu chake Al-Adhkar nadhani au Tadhkira, amewahi kusema miongoni mwa alama ambazo zinaashiria kwamba sasa Allah dua yako anakusikiliza unachotaka. Unapokuwa unamtaja sana Allah, unaita istighfar sana, ama unambembeleza sana Allah, unafanya salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam sana, yani upo serious na Allah, unaposikia mwili unakusisimka, basi ujue hapo kwamba ile ngoma inakwenda kugonga mlango kwa Allah. Mungu nifungulie, nifungulie na shida, nifungulie. Mwisho atakuuliza mja wangu kwani nini? Wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu katika Qur'an neno dhikri amelitaja mara 66. Mara 66. 114 toa 66 zinabaki ngapi hizo? Zinabaki ngapi? Watu wa hesabu. Hiyo ina somo la allergy hilo. Kuanzia nursery, primary mpaka O level. Mathematics hatari. Maana hata mwalimu wa mathematics akiingia darasani wanafunzi wanakereka. Hawapendi kuona uso wake. Mwalimu wa mathematics au biology au chemistry. Unaona? Tofauti na kija mwalimu wa arts. Haya, 114 toa 66 ina maana zinabakia 48. Ina maana sehemu kubwa ni ya dhikri. Kwa ndugu zangu, tumtaje sana Allah. Leo nimesali salati dhuhuri pale Mkwajuni, shuleni kwetu pale. Nimesali pale. Huyu bwana aliswali upande wangu. Yule bwana inaelekea na gari, mashallah, Mungu amuhifadhi na gari yake. Baada ya kutoa salamu, kitu cha kwanza ametoa simu. Baada ya kutoa simu akachukua na funguo za gari akazibwaga pale chini. Chwa! Ndio mimi nikajua kwamba ana gari. Baada hapo akachukua kuna hizi tasbihi zimetengenezwa za plastiki. Akawa ile tasbihi anavuta na huku anaperuzi kwenye smartphone. Hebu sema ukweli. Huyu alikuwa na Allah, alikuwa na smartphone? Naam. Sasa hizi ndio zetu. Sasa hata kama wewe mtu ambaye anakwambia, bana utanipa buku unipi buku. Sasa wewe unataka yani ninaomba kwa utaleta ulete. Mimi nasema utanipa unipi. Yani sionyeshi ile adabu. Sawa. Kwa hiyo kwa Allah unamuomba Allah, na ukishakuwa na shida usiwe jeuri. Ukishakuwa wewe ni maskini, yani ukiwa ni maskini usiwe jeuri, acha jeuri usaidiwe, la sivyo utakufa na njaa. Sema mimi maskini lakini jeuri, kufa na jeuri yako, shauri yako, hata buku utakuwa upate. Kuwa mpole, Ishi na watu vizuri, wabembeleze. Bwana mwanangu, nimekauka leo, nimechoka ile mbaya. Mbona sikuoni jasho? Nimechoka, mfuko unawaka gesi, yani unawaka moto, maana ni kwamba hauna kitu. Sasa huyo Allah mwenyewe ambaye ndiyo zaidi ya matajiri, utajiri wote duniani ameutoa Allah, madini zote amezitoa Allah, kila kitu amekitoa Allah, amewakabidhi waja wake. Sasa tuombe, tumuombe. Ameshasema ud'uni astajib lakum, niombeni nitakujibuni. Tumeelewana ndugu zangu?